Kesi kuhusu utekwaji nyara wa wanaume wawili ilianza leo asubuhi mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Hii ni baada ya wakili Paul Nyamodi kusema kuwa Inspekta Jenerali Douglas Kanja na DCI Mohamed Amin walipata afueni baada ya mahakama kusimamisha agizo la wao kufika mahakamani hii leo. Aidha, video zilichezwa mahakamani kuonyesha jinsi baadhi ya vijana walivyotekwa nyara, huku wakili anayemwakilisha Inspekta Jenerali wa polisi akipinga kuchezwa kwa video hizo. Wakili Faith Odhiambo kwa niaba ya chama cha mawakili nchini aliomba mahakama kuamrisha wanaume hao wawili wafikishwe mahakamani wakiwa hai au la, akisema kuwa serikali lazima iwajibike.
There is a request by Raila Odinga that abductions of young people do stop. That is what Dr. William Ruto is responding to.
Yes.
And it will give us the basis in our submissions to show that this I don't know coming from the respondents is not true, because the entire state up to the highest level, if you, my Lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening.
Yes. Yes.
As much as my Lord has given leeway, dispensing the fact that the Inspector General of Police and the head of DCI should not physically attend, we still do not have answers, and the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable.
Yes.
They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know.